Furaha isiyo na kifani ilishuhudiwa katika kijiji cha Iruri, eneo bunge la Mathira, wakati gavana wa Machakos Alfred Mutua alipofika hapo kumkabidhi mtu na mkewe wasio na uwezo wa kuona nyumba ambayo aliwajengea. Huku mvua kubwa ikinyesha na kusababisha maafa katika maeneo mengi hapa nchini. Christopher Maina mwenye umri wa miaka 65 na mkewe Jacinta Gathigia mwenye umri wa miaka 62 sasa waweza kulala bila wasiwasi baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo. Wawili hao pamoja na familia yao ya watoto 13 wenye umri wa kati ya miaka 20 na 40 wamekuwa wakiishi kama maskuota kabla ya Gavana Mutua kujitolea na kuwajengea nyumba hiyo ya vyumba viwili vya malazi kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 2.
Nilipomuuliza Lilian, tukasema tutamjengea nyumba na tutaweza kumsaidia aishi vizuri. Miaka ambayo Mwenyezi Mungu amempatia aendelee kuishi katika ulimwengu huu, asiishi nyumba ambayo ananyeshewa.
Bahati ilimwangukia mzee Muchoki wakati Mutua alipokuwa akimfanyia kampeni mwaniaji wa chama chake cha Maendeleo Chapchap wakati wa uchaguzi mdogo wa wodi ya Ruguru majuma mawili yaliyopita.
Hakuna haja ya wachache kuwa hapa na mali na wengine kuwa hapa wametapakaa na umaskini wa mwisho. Sisi wote tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Lazima tuwe na sera za kuweza kuinua watu na tuinuke pamoja.
Nyumba hiyo ilijengwa kwa siku 10 na kwa kutumia teknolojia ya kisasa yenye gharama ya chini kulingana na wadau katika sekta ya ujenzi.